Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.
Refresh.
And straight up, let's begin na event nzima ya jana ambayo imemake headlines sana na kubreak the internet all over. Of course, nazungumzia 40 ya King Salah, mtoto wa Zamaradi Mketema, mmoja kati ya watangazaji mashuhuri sana na mwenye mchango mkubwa kwenye tasnia ya burudani Tanzania. Ni sherehe iliyofanyika siku ya jana Julai 25 nyumbani kwa Zamaradi in Dar es Salaam, na ni shughuli iliyowakutanisha watu mbalimbali wakiwemo mastaa tofauti tofauti, both Bongo Movie and Bongo Flava, wakiwemo wasanii kama Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, Diamond Platnumz, Harmonize, Irene Uwoya, Kajala, Shamsa Ford, IRENE Paul, Faiza, J Mo, Queen Darleen and many many other waliojumuika kwa pamoja kusherehekea na kumpa sapoti Zamaradi kwenye shughuli hiyo ya mtoto wake King Salah kutimiza siku 40 since birth. And speaking of sherehe hiyo, of course Refresh ya Wasafi TV had to step in na kuzungumza na baadhi ya celebrities waliohudhuria shughuli hiyo, and here we have IRENE Paul ambaye ni mwigizaji wa filamu nchini ambaye amezungumza kuhusu ishu ya wasanii kuzidisha sana kiki kama njia ya kutafuta attention kwa ajili ya either kazi anayotaka kuiachia or anything else.
Nafikiri tumesha hustle sana katika hii game kwa njia tofauti, na umri hausimami, umri unasogea, yeah. So I think it's about time tufanye kazi zaidi, kwa sababu ndio kitu pekee kilichobaki. Muda wa kujiuza waliojiuza wamejiuza sana. Muda wa kukaa uchi, waliokaa uchi wamekaa uchi sana. Muda wa skendo, waliotengeneza skendo wametengeneza skendo za kutosha, lakini wamepata nini out of it? So tumetathmini na tumeona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetuangusha. It's about time tufanye kazi. Bongo movie industry sio ile ya kipindi kile wakati tunaanza. Kuna revolution. Tuende na wakati. Revolution inataka nini? Inataka watu wanaofanya kazi. Watu wanatoka katika nchi mbalimbali wanakuja kufanya kazi katika Tanzania kwa sababu kuna vipaji, but we lack knowledge, we lack creativity. You understand? So we need to cope up. Mimi ningewasihi wenzangu tujitahidi zaidi, kujiuza zaidi, kuhakikisha kwamba tunapata thamani ya jasho letu kulingana na kazi zetu. Sio mtu unataka tu kufanya vitu AI alafu you accept dimes. Umenielewa? So you work hard, you earn hard. Just like mtu kama Diamond, you understand? He works so hard na kila mtu anaona, lakini matunda yake si kila mtu anayaona. We can do it.
But also apart from that, Irene ameeleza pia kitu kinachomboa sana kwenye music industry hapa Bongo.
Kila kitu kiki sasa hivi. You understand? Sometimes you lack good music. Unashindwa kufuatilia kitu kwa undani zaidi kwa sababu unaona vitu vingine ni kiki. Unajua nasema mbwa akibweka sana, mwisho wa siku mtu ukibweka sana kila siku mbwa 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 mbwa, kuna siku utakuwa una tatizo kweli, mbwa ameku attack, tunashindwa kukusaidia kwa sababu tumeshazoea ni mtu ambaye unalia mbwa. So kiki zimekuwa nyingi sana, inawahi kwamba hatuangalii mziki mzuri, tunaangalia kiki nzuri ni ya nani na ametoa nini this time, wakati inawanyima wale wengine wenye mziki mzuri kushindwa kutushibisha washabiki wao.
Refresh.